Tumewaonyesha siku tatu kabla tiketi zimeisha, tumejazana na kama unavyoona vibe kama lote. Tulikuwa tuna wasanii watatu tu, halikuwa tamasha la wasanii wote, lakini walikuwa watatu, lakini shughuli wameiona.
Okay, labda kwako Kimkiando, ni player gani ambaye leo amekuvutia zaidi?
Mtihani sana. Bwana, namba 17 Debora. Wow, fantastic. Namna yake, namna anavyofanya muunganiko baina ya walinzi na kiungo wao. Tulikuwa tunalia sana kukosa mchezaji namba 6 ambaye anaweza kawa kama yeye. Ameonyesha kitu kikubwa sana, lakini SGR Mutale, wow, mguu kama na smaku. Yaani anatukumbusha Miquissone enzi zake alivyoanza, lakini amekuwa bora zaidi, ana nguvu, ana uwezo. Lakini sio tu yeye tu, wachezaji ni wengi tu ambao wameonyesha uwezo, kwa sababu hii ni mechi ya kwanza na kwa kweli mwalimu ana mtihani sana kutafuta kikosi cha kwanza, kwa sababu si wenyewe tunajiuliza atapangwa nani, ataachwa nani, kwa sababu hata walioingia kipindi cha pili ukiangalia hata huyu Valentino Nauma aliingia akacheza vizuri sana, kwamba sio beki tu, kumbe hata skills pia anazo mguuni. So wana Simba leo tumeburudika sana bila hata kunywa supu, tumefanya vizuri sana kabisa.
Kwa kikosi hiki tuitarajie Simba gani kimataifa?
Simba bingwa of course, tunaanza kuchukua ubingwa hapa Ngawaisani hapa weekend ijayo hiyo, uichukue hiyo ubingwa wetu wa kwanza, afu tunaenda kuchukua ubingwa wetu NBC kabisa kabisa.
Kabisa. Kuna watu watakuwa wanajiuliza Kimu anafanya kazi na mtu ambaye ni star na lakini pia ni shabiki wa Yanga, Diamondplatnumz.
Tuko serious.
Hii kwako haikuletei shida kwa namna yoyote?
Wewe alikwambia Diamond shabiki wa Yanga nani?
Wamemkodisha.
Tumemuona.
Hamna, Diamond sio shabiki wa Yanga. Yule anaitwa nani? Simba. Yule ni sio shabiki wa Yanga yule.
Ni Simba. Kwa hiyo kule alikoenda kwamba ni anawafanyia umamluki.
Sasa wale wamemkodi tu. Si unajua yule ni kioo cha jamii.
Kabisa.
Ni msanii wa watu wote, ni msanii wa Simba na msanii wa Yanga. Kwa hiyo alimaliza na Simba, Mo na Watanzania wote, alitufanyia Simba kutengenezea goma kali sana.
Ni msanii wa Tanzania.
Yanga wameamua kumkodi, tumempa, wamemkodisha, atamrudisha. Yeah.
Kabisa. Leo kichwani kwako hujaondoka na maswali yoyote kwa sababu tumeona Aishi Manula ametambulishwa mwishoni kabisa, lakini hatujaona Onana akitambulishwa katika kikosi cha leo. Haujaondoka na maswali juu ya timu yako kuhusiana na watu wawili?
Kwangu mimi msimu uliopita sikuona mchango wao, kwa hiyo siwezi kuwa na maswali. Yeah, hapa kuna wachezaji nisingewaona ningeuliza, lakini kama Ayub Lakred, sababu yuko kuna hati tunasikia kama hayupo, lakini tumemwona, tungekuwa na maswali. Lakini Aishi Manula mwaka jana kidogo alikuwa injury, hakupata nafasi. Onana naye pia ni vile vile. Kwa hao Onana kwa kweli bora hajatambulishwa.
Okay, sawa.
Yeah.
Waende.
Tumeona pia
Tuna imani na viongozi. Viongozi wamefanya usajili mkubwa mzuri wa pesa nyingi. Kwa hiyo kwa kikosi tulichokiona leo, kama kuna mwana Simba ataondoka na maswali kwa wachezaji wawili kati ya wale 32 tulioona pale, atakuwa hayuko sawa.
Okay. Tumeona pia Kibu Dennis karudi. Labda kwa leo kiwango chake umekionaje?
Ni yule yule Kibu Dennis. Ni yule yule, amepata nafasi ndogo ya kucheza, lakini ameonyesha ni yule yule, hamna jipya. Kibu Dennis mchezaji mzuri, ana kasi, ana nguvu, anakaba, anashambulia, na umeona hapa aliweza kukaba vizuri, akazuia mipira, akaenda nao mbele. Kwa ni Kibu Dennis yule yule, muhimu tu aongeze bidii, kwa sababu sasa hivi challenge ni kubwa sana, na mchezaji yoyote tu sio Kibu, akileta mazoea atajikuta anakaa benchi, kwa sababu namba ya Kibu unajua yuko nani? Yuko SGR Talo.
Mutale.
Okay, kwa maana hiyo kwa kikosi cha leo ni dhahiri shahiri kwamba mashabiki wote wa Simba Sports Club wapite kifua mbele wakiamini kwamba msimu wa ligi hii, ligi kuu, wanachukua kombe.
Msimu huu vitenge vyote vinaenda kushonewa nanili huko. Sanda kazi yake ni kuzika kila atakayekuja. Kwa msimu huu ni raha kwetu. Simba nguvu moja, this is Simba.
Ubaya ubwela.
Ubaya, ubaya.
Ubwela. Ubwela.